Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu hii hapa ya tatu msimu wa pili wa simulizi Ngome ya Giza. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo kijana Roy alikuwa ameamua kwenda kupata burudani katika sehemu moja hivi ya burudani, na alikuwa ameagiza kinywaji akaenda kupata taratibu, na ndipo binti mmoja mrembo kweli kweli alikuja kukaa pembeni yake. Alichokifanya yule binti baada ya kupiga zake glasi kadha wa kadha za kinywaji pale, aliamua kutaka kulipia, na ndipo mwanaume akamwambia, hebu tulia kwanza mama, nitalipa mimi hiyo pesa hata usijali. Alimuuliza, talipa tu mwenyewe. Akawa ametoa hela kumkabidhi yule mhudumu, lakini Roy akadandia akasema, wewe mhudumu, si nimeshakupa pesa tayari, hebu kata na mrembo kabisa hapa. Hivyo mhudumu akashindwa kupokea yule mwanadada. Na ndipo yule mwanadada alipoanza kupiga hatua akiwa anamsogelea Roy pale alipokuwa ameketi. Hatukujua nini kiliendelea bwana. Katika sehemu hii ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi tutajua. Ungana nami tuweze kujua. Mtunzi ni Ahmed Jiriwa, mimi ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Nishakwambia mimi kwa burudani ya simulizi tayari niko msimu wa tatu nasikiliza huku SMX hapo, nishalipia, endelea kula burudani. Wewe endelea kusubiri YouTube, lakini mimi hapana. Sikuwa tayari kabisa kusubiria simulizi eti mpaka ni ije kutoka YouTube ni leo. Na kula zangu burudani ndani ya SMX app. Situmii iPhone, ila kama unatumia iPhone basi kupitia 0677 062012. Wanaotumia iPhone wenzako tayari washapata burudani mwanzo mpaka mwisho kabisa. Yaani washapaka msimu wa tatu. Kwa tucheck kupitia namba hiyo ili kuendelea kuburudika na simulizi nzuri kweli kweli. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix kama una moyo wa kusubiri, basi ngoma hii itaendelea kutua hapa kila siku msimu wa pili kwa ratiba maalum ambayo imeshapangwa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Tuendelee na sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Unaonekana ni kijana mzuri wa umbo na sura hadi roho yako. Asante sana kunilipia kinywaji, alisema kisha akainama taratibu kabisa akiwa anaelekea kinywani kwa Roy. Roy alibaki akiwa amegung'aa tu, hajui hata afanye nini kwa wakati ule. Akili yake ilipokuja kukaa sawa, tayari kinywa cha yule mrembo kilishagusana na kinywa chake, na wakati huo tayari alishapiga hatua kadhaa kumtoa pale alipo. Harufu ya manukato ilikuwa bado ikiwa imebakia eneo lile, na bumbuazi likiwa bado liko naye hata lisimwache. Macho yake yalibakia kumtizama yule mrembo, maana alivyokuwa anaondoka kilimbwende eneo lile, hata asijishughulishe kabisa kugeuka nyuma. Roy hakuamini kama ameweza kupewa busu na yule msichana na kuondoka, hata asijue namna ambavyo angeweza kuja kukutana naye tena kwa mara nyingine. Yule mwanamke aliingia kwenye kile kikundi kidogo cha watu waliokuwa wakisakata rumba taratibu. Akakutana bwana mmoja hivi mrefu mwenye mwili mkubwa na kuanza kuburudika naye. Roy alimtizama yule bwana mnene vizuri, lakini hakuwa ameweza kumuona kwa ufasaha zaidi. Shit. Alishindwa kujizuia Roy akajikuta akiwa anatokwa na tosi la nguoni kumwendea yule baba ambaye kwa wakati ule alimuona akiwa amekamatia kiuno cha yule msichana. Pamoja na kupatwa na wivu kwa jambo lile, lakini hakuacha kabisa kumtupia jicho yule dada ambaye naye kwa wakati fulani alikuwa akimtizama. Kitu kilichokuwa kikimchanganya Roy kwa wakati ule ilikuwa ni harufu ya utuli ya yule mrembo ambaye ulikataa kabisa kuondoka eneo hilo. Ina maana ni lile busu alionichapa ndilo ambalo linaifanya hadi sasa hivi harufu ya manukato yake iendelee tu kuwapo eneo hili ama? Alijiuliza mawazoni Roy. Hata hivyo imani yake juu ya hilo haikuwapo kabisa. Akakata jicho kule alikokuwa anatizama na kulishangaa eneo lile alilokuwepo. Hata alipojishangaa mwenyewe, harufu ya manukato ya yule mrembo hayakuwa yakitokea kwenye busu alilokuwa amepigwa nalo, la. Harufu ile ilikuwa ikitokea chini ya glasi yake ya pombe ambako alikuwa akinywa. Glasi ambayo tangu alipokuwa amechapa busu hakuwa ameijali tena, na macho yake yakawa yakijishughulisha na kumtazama aliyekuwa amemchapa busu lile. Chini ya ile glasi kulikuwepo na noti 4 za shilingi 10,000 ambazo zilikuwa zimekaliwa na ile glasi ya pombe. Roy alistaajabu. Hakika alistaajabu. Hakuwa ameziweka yeye zile noti, na hata alipochomoa pale na kusogeza karibu ya tundu zake za pua, harufu kali ya manukato ikazipiga pua zake kiasi akakaribia kupiga chafya kali kweli kweli. Haraka sana aliyegeuza macho yake kule ambako mrembo yule alikuwa akicheza. Hakuwepo. Amekwenda wapi yule mwanamke? Jibu hakuwa nalo pia. Ina maana ameamua kunirejeshea pesa yangu ambayo nimemlipia kinywaji? Akajiuliza swali ambalo jibu lilikuwa limekaa pembeni yake tu. Mshenzi sana huyu mwanamke. Hatimaye akakubali kwamba amewezwa. Sasa atakuwa ameelekea wapi? Ile ilikuwa ni swali jingine kichwani mwake. Swali gumu kweli kweli ambalo hakuweza kabisa kulijibu. Kikao kile kikatumbukia nyongo. Aliaga kwa yule mhudumu akaondoka, huku akili yake ikiwa na mzunguka na damu yake ikiwa inamchemuka vizuri tu kutokana na pombe ile kali iliyokuwa amekunywa. Hakuacha kutabasamu kila wakati baada ya kumfikiria yule binti alivyokuwa chakaramu kweli kweli.
Saa 3:05 asubuhi Roy alikuwa akitazamana na jengo kubwa la ghorofa. Jengo tulivu kabisa ambalo lilionekana kwamba lilikuwa ni jengo la kawaida kabisa. Jengo hili lilikuwa limejaa ofisi mbalimbali na asilimia kubwa ya ofisi zake zikiwa ni za kampuni binafsi. Macho yake yakaelekea ghorofa la pili alipokuwa ameelekezwa kwamba ndipo ambapo angetakiwa kukutana na mtu ambaye alikuwa akimhitaji. Mara moja alifuata mlango akaingia ndani yake kisha akaelekea ngazi zilizoko pembeni upande wa kushoto, hatua kadhaa tu baada ya kuingia mle ndani. Alizipanda ngazi zile kwa hatua zake taratibu kabisa hadi alipokuwa amefika ghorofa ya pili. Alipomaliza zile ngazi tu, alipokelewa na korido ndefu kwelikweli nyembamba ambayo ilitenganisha vyumba kadhaa kwa upande huu na upande huu. Halikuonekana kwamba lilikuwa ni jengo lililotengenezwa kwa ajili ya makazi ya watu, kwani hata muundo wake ulijawa na utofauti mkubwa sana. Vyumba vichache na maeneo kadha wa kadha yaliyokuwa wazi ambayo yalikuwa yamekingwa na vioo, huku ndani yake kukionekana kwamba watu wakiwa wanaendelea na shughuli zao za kiofisi. Alikuwa akipishana na watu wengi waliokuwa wanaingia na wanaotoka. Jumba hilo kidogo lilimpa wasiwasi. Lilimpa wasiwasi Roy. Jengo lenye ofisi nyeti kabisa linakuwaje kwenye mpishano mkubwa wa watu namna ile? Swali hilo ndilo ambalo lilikuwa likitatiza kichwa chake mara kwa mara, lakini haikufanya asiendelee kutembea huku akiwa aamini anayekwenda kukutana naye ni mtu muhimu sana kwenye usalama wa taifa la Ungamo. Aliendelea kutembea tu kwa mwendo wake wa kawaida, akiendelea kutazama milango ya chumba kimoja na kingine hadi alipokutana na mlango ambao ndio ambao alikuwa anatakiwa kuingia. Alifungua mlango huo akajiingiza ndani. Alipokewa na harufu nzuri ya hewa safi kabisa iliyosababishwa na viyoyozi vilivyokuwa vinafanya kazi wakati wote kulizunguka jengo lile lote. Kwanza kabisa alichokutana nacho mule ndani ilikuwa ni mashine za faksi, mashine za kutoa chapa na kuchapia taarifa mbalimbali. Simu ya ofisi ikiwa iko pembeni ya meza safi yenye ukubwa wa kutosheleza. Nyuma ile meza na kompyuta kulionekana msichana mrembo aliyekuwa ameinamia kompyuta yake akionekana kuchapa kitu fulani hivi. Wakati mlango ukiwa unajifunga nyuma yake, yule msichana alinyanyua kichwa chake na kumtizama mgeni aliyeingia. Karibu sana kaka, hebu kaa hapo kwenye viti vya wageni hapo, mwenye ofisi anakuja sasa hivi kukuhudumia. Alijibu yule msichana mfupi kiasi aliyekuwa amelaza nywele zake kwa nyuma, machoni akiwa na miwani yake ya kusomea. Kabla Roy hajajibu chochote kile, yule dada alisimama akatoka nyuma ya ile meza akaondoka, akimwacha Roy akiwa amesimama asielewe kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Alitokea na mlango ambao Roy alikuwa ameingilia, lakini mbele ya macho yake Roy akatazama kulikuwa na mlango mwingine ambao haukuwa umeandikwa chochote juu yake. Asingeweza kabisa kusubiri kutokana na muda wake kuto kumruhusu kufanya hivyo. Alitaka kuelekea ule mlango na aingie ndani yake, kwani hiyo ndio ofisi hasa ambayo alikuwa anatakiwa kuingia. Lakini kabla hajafanya uamuzi wote ule, mlango ule aliokuwa akiutazama ukafunguliwa. Ni hapa ambapo Roy alibaki mdomo wazi asiamini kile kionwacho na macho yake mawili. Moyo wake ukabadilika namna ya upigaji, miguu yake ikawa inajongea taratibu mbele kumfuata mtu yule aliyekuwa amemwacha hamaki. Ka? Imekuwaje hii? Ilikuwa ni ajabu sana. Alistaajabu, na mastaajabu yake si ya hofu labda ama la. Mastaajabu yake ni kuto kuamini kwa kile alichokuwa anakiona. Ni yule mwanamke mrembo aliyekuwa ananukia manukato mazuri ya gharama aliyekuwa amemkimbia kule kwenye ukumbi wa burudani wa Marie. Si yeye tu kwamba ndiye aliyekuwa ameshtuka, hapana. Hata yule msichana alishtuka kabaki akiwa amesimama kana kwamba mbele ya macho yake alikuwa amesimama mzimu. Habari za muda huu mrembo, alisalimia Roy huku akiwa anampa yule msichana mkono. Msichana yule alijibu ile salamu akiwa na mashaka kidogo, hata utoaji wa mkono wake pia ukawa ni wa kusita sita. Karibu, sijui nikusaidie nini? Alikaribisha yule mrembo akiwa analazimisha tabasamu huku akizirusha hatua zake za taratibu kabisa kuelekea meza yake. Aliketi juu ya kiti chake akisimamisha shingo yake kumtizama Roy ambaye alikuwa akijiongea kukaribia ile meza. Bado mrembo yule alijawa na tashwishi kubwa kweli kweli moyoni mwake. Mrembo, ina maana jana uliamua kabisa kuikataa ofa yangu? Alitupa swali la kiuchokozi Roy akiwa na tabasamu. Hilo ndilo lilokuleta hapa na umepajije ofisini kwangu? Aliuliza yule msichana sasa akiwa amelidondosha lile tabasamu usoni mwake. Nahitaji kuonana na Kamanda Operamila Marimba. Aliingiza hitaji jingine Roy na hata kumfanya yule mrembo abakie kumtazama kwa wasiwasi sana. Alivuta kiwambo cha simu na akaandika tarakimu chache kisha akaweka sikioni. Nimwambie nani anayemhitaji? Aliuliza akiwa anamtazama Roy usoni. Mwambie ujumbe umesomeka, alisema Roy, na yule dada akamtazama zaidi Roy kwa jicho la mashaka akasema simuni baada ya ile simu kupokelewa. Bosi, ujumbe umesomeka. Niko ofisini, Ulijibu upande wa pili wa simu. Yule mrembo alishusha simu mara pake akamtazama usoni Roy. Yuko ofisini na kusubiri, alisema yule mrembo, walau sasa hofu yake ikiondoka taratibu na ile tabasamu lake la kirembo linalomnyong'onyeza Roy likianza kutanda usoni mwake. Tafadhali nikirudi hapa ofisini kwako, naomba uniambie kwa nini ulikata ofa yangu jana na yule bonge ambaye alikuwa amekushika kiuno usiku ule alikuwa ni nani? Aliongea Roy. Yule dada akafinya macho yake kwa mshangao sana. We kaka, kwani shida yako nini hasa kwangu? Kuna ulazima wa kuweza kukuambia mambo yangu binafsi, na mbona ofa yako mimi nilikubali? Urembo wako hauendani kabisa na yule bonge nyanya yule, alizidi kuongea Roy. Bosi anakusubiri ofisini ujue, alisema yule dada huku akiwa na tabasamu. Si tatizo, alisema Roy huku akivuta kiti mithili atakaye kukaa kabisa yani. Ka we, alistajabu yule dada, lakini Roy akasimama kisha akasogeza sura yake karibu kabisa na yule dada akamnongoneza. Fanya iwe zamu yangu usiku wa leo eh. Yule dada alicheka mno hata meno yake madogo meupe yaliyopangana vizuri kabisa yakaonekana kwa ufasaha kabisa. Roy alisimama na kuelekea ule mlango akimwacha mtoto wa watu huko nyuma akiwa hana mbavu kabisa yani. Alifungua mlango akaingia ndani. Macho yake yalikutana na yule mtu aliyekuwa amekaa nyuma ya meza ya ofisi yake huku akiwa ameegamia kitini mwake, kinywani mwake kukiwa kuna mwagika moshi mwingi wa sigara. Ilikuwa ni ofisi nzuri sana ambayo ilikuwa imesheheni vifaa vingi sana vya kiofisi ikiwemo mafaili, kompyuta moja kubwa juu ya ile meza, simu za waya zipatazo 4, sambamba na safu kubwa ya vitabu ambayo ilikuwa imesimama kwenye moja kati ya kuta za mle ndani. Mbele ya ile meza kulikuwa na kiti ambacho pasi na shaka lolote ile kilikuwa kikimsubiria yeye. Mzee yule aliyekaa hapo kitini alikuwa na ndevu nyepesi kidevuni, macho makubwa kiasi, huku nywele zake akiwa amezikata kwa kiaina fulani hivi. Zilimfanya awe na muonekano fulani hivi hata kama tayari mvi zilikuwa zimemtawala kichwani mwake. Sura ya huyu mzee kwa namna fulani hivi ilikuwa ikizikuna kumbukumbu zake, ingawa hakutaka kabisa kujali sana, hata akazipuzia kabisa. Oh, karibu sana kijana wangu. Kijana hodari kabisa wa Chifu Daniel Matia Okale. Alikaribisha ule mzee akasimama akimpa mkono Roy. Roy alisita kidogo kuupokea ule mkono kutokana na sauti ya ule mzee, lakini hakudumu kwenye hilo. Aliupokea na kumsalimia Kiafrika. Sauti na sura kuna kitu ambavyo vilikuwa vinamkumbusha, ingawa bado alikuwa anaendelea kujipa utulivu zaidi. Karibu uketi kitini kijana wangu, alikaribisha zaidi mzee huyo. Roy moja kwa moja akasoma jina lililopo kwenye kibao kidogo kilicho kwa kimesimama juu ya ile meza upande wake wa kushoto, Kamanda Opramela D Marimba. Asante sana kamanda, nimeshakaribia. Ile sauti ya yule mzee ilimtia sana mashaka, lakini kila akiitazama sura aliona namna ambavyo ilikuwa imejaa na utofauti mkubwa sana na ile iliyoendana na sauti ile, ingawa si sana, lakini alikataa kabisa kuzinasibisha, maana duniani wawili wawili bwana. Alikaa kitini, Opramela akasimama na kuelekea meza ndogo ya pembeni ambayo ilikuwa na chupa moja ya pombe juu yake sambamba na glasi mbili. Alimimina kinywaji kwa glasi zote kisha akarejea nazo pale kitini. Alimpa Roy moja naye akasariwa na moja, kisha kwa pamoja wakagongea na glasi. Yule mzee alipiga funda moja la kile kinywaji akakiruhusu kishuke taratibu kabisa kooni mwake, kisha akapiga na pafu moja kubwa ya sigara na kuruhusu moshi utoke kwa awamu. Roy yeye alipeleka kile kinywaji kinywani mwake akawa kama vile anakinusa, kisha akirejesha mezani pasipo kinywa. Naona Oprah amekukaribisha vizuri tu, alianza maongezi Kamanda Opramela huku akiwepo kwenye utulivu wa hali ya juu sana ambao ulikwisha kwa tabasamu pana kabisa usoni mwake. Roy alikuwa ameshamuelewa ni alichokuwa anamaanisha, kwani aliona kamera pale kwenye ofisi ya katibu Muktasi, hivyo kwa hakika alijua kabisa tu kwamba alikuwa ameonekana kupitia kompyuta ambayo iko mbele ya mzee huyo. Ni binti mkarimu sana, nimempenda naona jinsi alivyo, alijibu Roy akiendelea kumtazama Kamanda Opramela. Kimya cha muda mfupi kikachukua nafasi eneo hilo, wakati mzee yule akiwa anaendelea kunywa kinywaji chake tu na kuvuta sigara yake taratibu. Pole sana na misukosuko ambayo ulikutana nayo tangu nimekupa ile kazi kwa mara ya kwanza kabisa. Najua kwamba ulikuwa kwenye wakati mgumu mno kuitetea nafsi yako ambayo ilikuwa inawinda kwa sasa kila kona ya nchi. Aliongea Opramela. Roy akamkazia macho ya sintofahamu. Lakini pia ni aliongea Opramela. Nikupe hongera kwa kuweza kuangusha watu hao wanaojiita untouchable. Wamegusika. Wanakili wenyewe kabisa kwamba wamegusika. Napata habari za wewe ni nani Kamanda Opramela? Roy alimkatisha Opramela akiacha maneno yake akikosa kabisa ushilizio.
Sasa hisia zake aliziona zikiwa sahihi kabisa mbele ya mtu yule, huenda ikawa ni kweli kabisa aliyekuwa mbele yake ni yule aliyekuwa anamfahamu na kumchukia kabisa, yule ambaye sura haikulandana sana lakini sauti yake ilikuwa ndio yenyewe kabisa yani. Alikuwa amemsogezea sura yake karibu kabisa akionyesha kuwa anahitaji ukweli kabisa la kuweza kumjua mtu huyo ni nani. Kamanda Opramela aliendelea kumtazama Roy bila kuwa na wasiwasi wowote ule. Alivuta glasi yake kisha akapiga funda jingine la mwisho la kinywaji akibakia akitazama glasi yake mithili asiyeamini kama kinywaji kile kimekubali kufika mwisho wa uwepo wake glasini. Hakudumu sana kwenye kuitazama, akaiweka mezani kisha akarudisha mgongo wake nyuma alipokuwa ameweka awali kwenye foronya laini kabisa la kiti chake kile cha kiofisi. Roy, aliita Opramela ambaye alirudisha utulivu wa nafsi yake mahala pale kisha akaendelea. Roy au Moses, jina pekee ambalo uliloamua kulitumia ukiwa ndani ya nchi hii. Asante sana kwa uwepo wako hapa nchini kijana wangu. Hujajibu swali langu kamanda. Aliongea kwa sauti yenye msisitizo kabisa huku akiendelea kabisa kumkazia macho. Ya, mimi ni Mohamed Aziz. Mimi ni Mr. Walker. Na vile vile mimi ni Kamanda Opramela Marimba. Roy, mimi ndiye huyo ambaye unayeongea naye kwa sasa hivi. Niliamua kujificha huku nikijitokeza kwa vipindi tofauti tofauti kwa kila mtu huku nikiwa na mionekano isiyorandana. Nilijua hisia zako kwamba zilikukumbusha kuhusu mimi ila tu ukajipa utulivu ili kupata uhakika. Aliweka kituo mzee huyo kisha akashusha pumzi nzito na kutupia kipisi cha sigara kwenye bakuli maalum kabisa la kuwekea majivu ya sigara. Alimuona jinsi Roy alivyokuwa amevimba kwa hasira kweli kweli, hata mikono yake ilikuwa inatetemeka. Alitaka kusimama lakini alijishangaa akiwa nyuma ya Roy na tayari mboni zake za macho yake zikiwa zinamuonesha kabisa mabastola yenye uchu wa kuua. Nikuiteje Opramela? Wewe ni mtu wa namna gani ambaye hujali maisha ya wengine, tena zikiwa ni damu zako kabisa na watu wa taifa lako? Achana na mimi ambaye hunijui kiundani, ambaye hata kama ningelikufa nisingelikugusa kabisa kwa namna yote ile. Alifoka Roy akiwa amesimama kwa mbele ya mzee huyo, bastola yake ikiwa ni imara kabisa mkononi mwake. Sitaki kusikia sauti yako Mohamed Aziz wa uongo. Sitaki hata kukupa nafasi ya maelezo yako Mr. Walker, muuaji, mwongo, tapeli na mwenye hadaa nyingi kabisa, aliyediliki kabisa kuuza wapelelezi muhimu mikononi mwa watu wabaya tu kwa maslahi yako binafsi. Hivi unajua ni kiasi gani hili jina lako ambalo mimi haukunitajia limeua na kuwaumiza watu wangapi? Unajua wewe? Aliendelea kufoka Roy ambaye alionekanika kuwa na ghadhabu kweli kweli. Na nyamaza bwana, mbona unielewi? Ukiwa mkaidi Kamanda Opramela, tundu la kwanza kabisa la yangu litakuwa kwenye jicho lako la kushoto. Tundu la pili nitalitengeneza upande wa kushoto wa kifua chako, na tundu la mwisho litakuwa taa yako ya kesho ukifuriwa na Muumba, maana nitaliweka hapa kwenye paji lako la uso. Hiyo itakuwa ni adhabu ya kutosha kabisa kwa wale uliowasababishia vifo na mateso. Mimi nilikuwa nipo ni mmoja wao. Alitulia Roy akimtazama Opramela. Opramela alimeza mate ya hofu kidogo kisha akajiweka sawa kitini akimtazama kijana huyo. Dakika moja Roy. Nina salamu zako Mohamed Aziz wa uongo au Mr. Walker. Sina muda uganya hata kama nikaipata dakika moja ya kukupa wewe. Muda nilionao ni tasa kabisa ugawanyike. Hivi kumbe wewe ni hayawani kabisa namna ile? Ulinipeleka kwa Dr. Maritina ukasema kwamba una kijana wako pale ni mgonjwa sana, lakini kumbe ile ilikuwa ni trick tu. Ulitaka kunionyesha namna ambavyo ulikuwa ni muuaji mzuri na unayejua kupangilia roho za watu kwenye mikono ya watu wanaokulipa pesa nyingi sana, huku wakiendelea kulididimiza taifa hili vile watakavyo wao. Rosie ameniagiza kwamba nikuambie umsamee Mr. Walker. Dr. Maritina pia aliniachia ujumbe kabla hajakata roho akisema pia kwamba umsamee. Mbaya zaidi, hata yule mwandishi wa habari za uchunguzi aliyejitolea maisha yake tu kuifanya kazi yako anasema kwamba umsamee. Kwa nini watu walikuwa wanaomba msamaha kwako na kwa nini uliwapa kazi na hukutaka kabisa kuwapa tena msaada? Ukawatelekeza na hata mimi pia Opramela, kwa nini? Aliongea akiwa ni mwenye uchungu sana mkubwa mno Roy. Sasa alimpa nafasi ya kuongea akimtaka ajibu maswali yake aliyokuwa amempa. Roho ilimuuma sana baada ya kupata uhakika wale waliopoteza maisha huku sababu akiwa ni yeye. Kamanda Opramela alihema tena akitoa pumzi nyingi nje na nyingine nyingi akiziingiza ndani ya mapafu yake. Alionekana kuwa mtulivu ingawa hofu iliendelea kumnyemela tu kwa kiasi fulani. Wote uliowataja ni watu muhimu sana kwa taifa hili Roy, na wako chini yangu mimi. Unadhani naweza kuthubutu kuwaua wanangu mwenyewe Roy? Hapana, haiwezekani. Ila kilichotokea ni kitu ambacho kilichonifanya nishindwe kabisa kutoa msaada.
na kulikuwa hakuna mtu wa kuweza kujitokeza kuwasaidia walioingia matatizoni. Nilibakia mwenyewe, alisema Opramela akiwa ni mwenye utulivu kiasi. Roy aliweka utulivu akiwa anamtazama machoni angali akiwa bado amemnyoshia silaha. Nilikuwa na mpango mzuri kabisa wa kuhakikisha kwamba nawaokoa vijana wangu muhimu zaidi waliokuwa wameingia matatizoni, lakini kwa kuwa niko peke yangu kila upande, huku mkuu wa nchi akiwa ananiangalia mimi tu kwa macho yake yote. Nimejitahidi sana, nimejitahidi sana hadi hapo. Nikupe tu simulizi fupi, alisema Opramela na kunyamaza, kisha akavuta pakiti ya sigara akachomoa moja na kuilipoka kiberiti chake cha gesi. Akaivuta kwa pafu kubwa kisha akaweka utulivu, moshi ukiwa unatoka kwa wingi kabisa kinywani mwake. Akaendelea. Baada ya mpelelezi nambari 1 ambaye nilikuwa nimempa kazi ya kufuatilia kifo cha mfanyabiashara mmoja mkubwa hapa nchini kutekwa na kupotezwa, nilichanganyikiwa. Ukweli nilijua kwamba kifo cha mfanyabiashara yule hakikutokea kwa bahati mbaya tu, bali kilikuwa kimepangwa na watu wenye nguvu Roy. Watu ambao wanataka kabisa kuitawala nchi hii kwa biashara zao, yani wasiwe kabisa na upinzani wa aina yote ule. Ni watu hao hao niliokuwa nina uhakika nao kabisa kwamba ndio waliompoteza mhandisi na msanifu wa gereza la Kimki. Hivyo nilimpa kazi Frank ya kuweza kukichimba kile kifo. Lengo langu ilikuwa ni kufika kwenye kazi ambayo iliyokuwa imemshinda Ana, ambaye naye pia aliweka kizuizini na watu hao hao, huku nikijua fika kwamba alikuwa akipata mateso ya makali kabisa ya nafsi. Ni miaka 3 ama 4 ilipita tangu kumtuma Ana ile kazi na kuelemewa, na ndipo nilipomtuma Frank, lakini kwa kupitia njia nyingine yenye lengo lile lile moja. Ajabu nayo ikafeli kabisa Roy. Frank naye kapoteza. Hivyo kama ukipiga hesabu utaona kwa sasa hivi inakaribia kama miaka 9 ama 10 hivi tangu kuto kuonekana kwa Ana, lakini pia ikiwa ni miaka 6 tangu kupotea kwa Frank. Wote hawa nimeshindwa kabisa kuwatoa kutoka kwenye mdomo wa mamba kutokana na kwamba niko tu mwenyewe kila upande. Nilichanganyikiwa kijana wangu, nilichanganyikiwa mno. Nikajikuta natoa kazi kwa wapelelezi wengine watatu pasipokuwa na umakini na upelelezi wao. Miongoni mwao wawili ni hao waliokupa salamu ya kunitaka msamaha mimi kwamba inifikie. Najua fika kwamba salamu hizo walizitoa kwa uchungu kabisa na chuki kubwa kwangu kutokana na kuwapa kazi bila kuwa karibu nao. Mbali na hivyo pia walitaka nijue kwamba wameshindwa kuitekeleza na kuikamilisha kazi ambayo nilikuwa nimewapatia. Roho inaniuma sana kuwapoteza vijana wangu ambao ni gharama kubwa sana kuandaa vijana kama hao. Sifurahi kumpoteza Dr. Maritina Roy. Sifurahi kabisa yani. Pia sifurahi kumpoteza Rose, mtu pekee ambaye nilikuwa nimempandikiza kwenye hoteli ile maarufu ya Greenland. Sifurahi hata kidogo, lakini pia sifurahi hata kidogo kumtelekeza Ana. Kumtelekeza Ana mitaani, ingawa najua kwamba huenda yeye akawa bado yupo hai na anapumua. Hata kama si kwa uhuru, lakini isiwe kama kwa wao wengine ambao hawana uhuru kabisa. Huyu watatu ambaye naye nilikuwa nimemtuma mtafute Flenki, sijui alipo hadi sasa hivi, ingawa nasikia tetesi tu kwamba yuko mikononi mwa hao hao watu tena, akiwa yuko huko huko akiwa wanakotumia kuwatesa watu wangu mimi. Nchi ya ISIS, sijui nini viongozi wataweza kuelivuka. Sijui ni lini serikali hii ambapo itakapokuwa na nguvu isiyoweza kuchezewa na watu wachache wanaojiita kwamba ni wenye nguvu. Alinyamaza tena Kamanda Opramela akaivuta sigara yake kwa uchungu mkubwa kweli kweli. Hata hivyo hakuwa na namna zaidi ya kuendelea tu tena kuongea. Kwa asilimia kubwa wapo viongozi wa nchi wanaoshirikiana na watu hawa hawa, kama sio viongozi wa kiserikali basi ni maafisa wakubwa tu wa ngazi za juu kabisa za kiusalama hapa nchini, na ndio sababu watu hawa wakawa na mamlaka makubwa sana ya kufanya jambo lolote na likatekelezwa tu kwa wepesi mkubwa. Kwa bahati mbaya niliyokuwa nayo Roy, wale wanawake wote niliokuwa nawapa kazi ile, walau hata kutafuta njia au namna ya kuweza kuwarejesha wenzao kabla hata hawajapiga hatua yoyote ile, walikuwa na vurunda kiasi, wanajikuta kwamba wakiwa hapo kwenye macho ya watu hao. Niliogopa, nikaamua kuibadilisha sura yangu kwa kuvaa sura ya bandia. Sasa nikaliacha jina langu la Mr. Walker walilokuwa nalijua wao na kujipa jina jipya kabisa ambalo lilikuwa linaendana na sura yangu mpya kabisa ya Mohamed Aziz. Lengo lilikuwa ni kuingia tu mwenyewe kuwasaka vijana wangu tu kwa namna yoyote ile, lakini nikafikiria kwa mapana na marefu, nikaona kama endapo nikikamatwa na kuingia mikononi mwa watu hao na wakanipoteza kabisa, basi taifa hili lingekuwa ni shamba la bibi kabisa na kusingelitokea mtu wa aina yangu ambaye angeamua kabisa kulipigania. Nilikubali kushindwa Roy. Nikarudi nyuma kujipanga. Hata hivyo nilikuwa tayari kabisa nimeshindwa na sikutaka wanikamate tena, kwani tayari baada ya kufanya uchunguzi wangu Niligundua kwamba wale jamaa wananihitaji mimi kwa udi na uvumba ili waweze kabisa kunizima kabisa wafanye watakavyo. Haraka sana nilimpa taarifa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akaniambia kwamba nirudi mafichoni kama ambavyo huwaga naishi. Mimi sio mtu niishie na watu Roy. Mimi naishi kama mzimu tu, na ni sababu ya umuhimu wangu ndani ya taifa hili. Uzalendo wangu ndio sababu ya kuwa msiri na mfichi kabisa wa taarifa zangu tu, au kufahamika kwangu na kila mtu. Tuko wawili tu ambao Mheshimiwa Rais anatuamini, ni mimi na Ruten Abdal Khalidi Mapande, ambaye baada ya kustafu jeshi aliamua kuishi mafichoni akiwa anafanya kazi za kiusalama kwa siri kubwa mno. Nilijificha kwa muda mrefu mno, ni miaka mingi imekatika nikiwa niko mafichoni. Hapa ndipo wale mabinti walipoona kwamba nimewatelekeza, na kwa kuwa hawakuwa na njia kuweza kujiokoa kutoka mikononi mwa wale watu wabaya, wakanichukia na kujuta kabisa kunifahamu. Alivuta sigara yake tena Kamanda Opramera Marimba, kisha akakungunta jivu akamtazama Roy ambaye sasa aliweza kabisa kuishusha bastola yake na kuiweka juu ya meza, huku taratibu akiwa anarejea tena katika kiti chake. Akaketi akiwa anamtazama mzee huyo kwa shauku kubwa sana ya kutaka kujua zaidi. Roy, aliita Kamanda Opramera, kisha akawa ameweka mikono yake juu ya meza akiwa ameegemea akimtazama Roy kwa ukaribu zaidi, akasema, wacha nikupe siri kidogo. Akaweka tu na kurejesha mgongo wake nyuma. Nchi Roy, usalama wake ni mdogo sana. Hatuna vijana wa kutosha kuweza kuaminika zaidi ya wale wawili tu ambao nitegemeze sana. Hapa namzungumzia Anna, ambaye ninazo taarifa aminifu kabisa kwamba yuko hai na amejificha mitaani tu akitafakari nini afanye, pamoja na Frank ambaye huyo yuko kwenye mikono ya watu wabaya kwa miaka 6 sasa. Sina imani na yule wa kike aliyekamatwa sawa na Frank, kwa kuwa yule watamua tu mapema. Ninazo sababu za kusema haya. Zipi hizo sababu? Roy aliwahi kuuliza. Kama ndivyo haikuambia kwamba yupo mtu ambaye ananipenyezea taarifa kutoka gerezani ambaye mimi namfahamu, lakini nikiwa sitaki anifahamu mimi kiundani ili niendelee tu kuvuta taarifa muhimu kabisa kwa maslahi ya kazi yangu ya baadaye. Amanda hana faida kabisa kwao, lakini Frank wanamhitaji zaidi kwa shughuli zao, kwa sababu wanaamini kabisa kama mpelelezi nambari 1 wa taifa hili, basi anazo siri muhimu kabisa taifa hili wanazozitaka wao. Wanaamini kwamba atakuwa radhi kuwamwagia pindi mtu huyo atakapokuwa yuko upande wao, ili waweze kabisa kuliendesha taifa hili na serikali vile wanavyokuwa wanataka wao. Na ndio maana nataka Frank akombolewe haraka iwezekanavyo, kwa kuwa naamini bado yuko hai. Alijibu Opramera. Roy akawa ametulia tu, bado amemwelekezea yule mzee bastora. Opramera hakusita kuendelea zaidi. Sasa wakifa au kupotea kwa wale, taifa hili linakuwa limepata hasara kubwa mno. Hata hivyo itatubidi sasa baada ya hili sekeseke pia tuweke nguvu nyingi kwenye kuandaa vijana kwa ajili ya usalama wa taifa hili. Shirika la kijasusi la nchi hii ni kama vile kivuli tu, halina vijana waliokuwa imara kama uonavyo wengi wameangamizwa kwenye shida kama hii. Kwa nini sasa hamjifunzi kila siku mnakuwa mko pale pale tu, hamuoni kwamba hii ni hatari sana na mnaweza hata kulikosa hili taifa lenu dogo? Taifa bila ulinzi wake binafsi, hilo ni jumba tu la wahalifu na waasi, kamanda. Aliongea Roy baada ya kuielewa kwa uchache sana sababu ambayo iliyosababisha yale yote yatokee. Mpango upo na unaendelea, na ndio maana nikaomba kabisa msaada kutoka Tanzania ili tuweze kusambaratisha ujinga wote hapa na tuzidi kujiweka imara, alisema Kamanda Opramera. Roy akatikisa kichwa kuonesha kwamba ameelewa. Opramera akavuta sigara yake na kusema, sasa tuendelee pale tulipokuwa tumeishia. Roy akatikisa kichwa tena akiwa na utulivu wa hali ya juu sana kusikiliza. Nilijua kwamba uko hapa nchini Roy, wakati mimi nikiwa niko mafichoni kwa amri ya mkuu wangu wa nchi, kwa angalizo tu, kama angalizo yani. Nilifurahi sana na haraka ikanibidi kufanya safari kutoka kule nyumbani kwa AKM ambako ndiko ambako nilikuwa nimejificha na kupanga mambo ya siri kwa pamoja na mzee yule. Lakini kabla sijatoka kwa AKM, wakati tukiwa tumeshajua kwamba uko hapa nchini, tulijadili kuhusu wewe kuweza kutusaidia hili swala. Uzuri ni kwamba majadiliano na mipango yetu mimi na Abdal Khalid Mapande ambaye ndo AKM naye kwambia hapa, yakafikiwa kabisa maamuzi mazuri tu ya kwenda kuwasiliana na mkuu wa nchi. Rais akaafiki kabisa, lakini akataka kwamba afanye mawasiliano na kiongozi wako mkuu na yeye akafanya mawasiliano na rais mwenzake ili kuona kunaweza kuwa msaada wa namna gani. Tazama hili jambo lilivyo kubwa Roy. Haraka sana tuliwasiliana na Chief Daniel Matia Okale. Tulitaniana sana kabla hata hatujaenda kwenye mzizi mzima wa mawasiliano yetu. Hata tulipomwambia kuhusu swala letu alipokea kwa mikono miwili, lakini akatujibu tu kimasiala akituambia kwamba tutakubali tu wenyewe.
Hata hivyo ilikuwa ni kama masiara tu wakati mimi nikiwa naianza kazi ya kuweza kukufuatilia hadi siku ile ambapo tulipokutana ndani ya jumba la sinema. Nikakuzoea tukawa marafiki ndani ya muda mfupi, na ndipo nikakupa ile kazi Roy kwa kutegemea kwamba uweze kuwakomboa wale wanawake Ana pamoja na Dr. Maritina ili warudi waanze moja, lakini ikawa ni tofauti kabisa. Wale watu wabaya kama walikuwa wameshashtuka hivyo wakaamua kabisa kuangamiza, huku wakitaka na roho yako pia, au wakikutaka ukiwa uko hai. Niliwasiliana na mkuu wako wa kazi tena kumwambia kwamba sikuruhusu utoke hapa nchini, huku nikimwahidi kwamba nitamfuata nchini Tanzania kwa kikazi zaidi. Shit! Aling'aka Roy baada ya kuona namna mpango ambavyo ulikuwa umesukwa kwa akili nyingi zaidi yani. Ndiyo, ilibidi iwe hivyo. Kwani tangu nimeanza kutoa kazi kwa vijana wangu hakuna hata siku moja ambayo ilipotokea taarifa ya kuguswa kwa watu hawa. Yaani ni kwako tu ndipo nilipozipokea kwamba uliwagusa pabaya. Taarifa hizo umezipata wapi kamanda? Aliuliza Roy. Kamanda Opramela alifungua mtoto wa meza akatoka na gazeti akalitupia mezani. Gazeti lile surani mwake lilikuwa limepambwa na picha kubwa na maandishi yaliyokuwa na nadi kuuawa kwa majambazi watatu waliotaka kuwapora wachuzi wa jengo hilo la soko, huku ikiandikwa mmoja majambazi yao alizikimbia risasi za polisi yao. Roy alipotazama ile picha haraka sana alikumbuka. Walikuwa na wale vijana watatu waliokuwa wakimkimbiza kutokea kule kwenye kituo cha kujazia mafuta, ambapo walimkimbiza hadi ndani ya hilo jengo alipopambana nao hadi akafanikiwa kuwapokonya roho zao. Ni kweli taarifa hii kwa macho ya kijasusi inakufanulia upande wa pili wa habari hiyo, na ndio maana Opramela aliitumia kumuonesha Roy kuwa alizipata taarifa kwa namna ile. Ila yeye ni jasusi. Si tu jasusi bali ni jasusi aliyekumbana na kazi nyingi za hatari kweli kweli, zilizojaa hila nyingi kweli kweli. Hiyo picha au taarifa gazetini haikutosha kabisa kumfanya Kamanda Opramela kuwa na taarifa muhimu za namna ile huku akiwa amekaa tu ofisini kwake. Kiungo kimoja cha fahamu cha siri sana mwilini mwa Roy kilimwambia kwamba yuko mtu zaidi ya hilo gazeti ambalo ndiye mwenye kumpa taarifa mzee huyo siri muhimu kabisa na nyeti kama hizo. Mtu huyo ni nani sasa? Hapo ndipo palipo na mtiti mkubwa. Hata hivyo alijipa imani sasa baada ya kumfahamu kiundani mzee huyo na pia kujua anafanya nini. Kuhusu mtu wa kumpa taarifa nyeti Kamanda Opramela, ili alilipa muda akiamini kwamba atalifahamu siku yoyote ile. Wajinga sana hawa. Hawa ni majambazi na wameua na polisi. Alifoka Roy huku akionyesha kidole pale chini. Hiyo ni baada ya tafakuri nzito kichwani mwake kuhusiana na taarifa ile. Ndivyo tulivyokuwa tunaaminishwa na mwandishi wa gazeti hilo bwana, alijibu Opramela akiwa ni mtulivu zaidi. Risasi zangu ndizo ambazo zimewalaza chini wapuuzi hawa. Walikuwa wakinikimbiza kutokea pale nilipokuwa nimetelekeza ile gari ambayo uliwahi kuniachia. Ni wauaji hawa jamaa. Na ni welevu sana kwenye mapambano. Kwa nini sasa polisi wadanganye kiasi hiki? Alieleza Roy akiwa na ghadhabu kweli kweli. Hebu rejea kwenye maelezo yangu ya awali kijana wangu. Ni wajinga wachache wenye tamaa ndio ambao wanaturudisha nyuma. Sasa wameficha hapa ili watulize hofu za watu huku wakiendelea kukutafuta kimya kimya, alisema Kamanda Opramela. Na mimi nitawatafuta tu. Na hapa kwa Mungu muumba wa ardhi na mbingu, nitawatafuta na kuwanyamazisha kama nilivyoweza kumnyamazisha yule mshenzi aliyetaka kulitawala jiji la Samiado kifarume, Dou Dando. Nitawaangamiza kama mimi na Frank tulivyokuwa tumewasambaratisha wale Warusi wapuuzi kabisa waliotaka kuleta maangamizi ndani ya mataifa yetu mawili, wakishirikiana na yule kilema wa Kikorea yule Lee Kim niliyetaka kumgeuza mkaa mjini Morogoro Tanzania kwa sababu ya ujinga tuna tamaa zao walipokuwa wanataka kubadilisha historia ya maisha yetu. Waambie kwamba mimi ni Roy. Waambie kama utapata nafasi ya kukutana nao hata mmoja wao tu, mimi ni Rajabu Omar Isihak, nitamrejesha rafiki yangu nyumbani akiwa hai. Si yeye tu, bali nitamrejesha nyumbani pia mhandisi na msanifu wa majengo ya kale kabisa Bwana Wasika Jarome. Watu wa Ungamo ni ndugu. Ni ndugu na marafiki zangu wakubwa. Watu wa Ungamo ni mashemeji zangu mimi. Sitakubali, na pia nitafanya haya yote kwa ajili ya damu ya mwanamke mrembo Rose, niliyoihusudu kwa macho yangu mwenyewe mawili ikiwa inamwagika. Aliongea kwa uchungu mkubwa Roy, akiitaja miamba aliyowahi kupambana nayo hapo nchini enzi hizo za nyuma, hata akashindwa kuamini kama mambo hayo yote yanafanyika hapa hapa duniani. Kamanda Opramela alifurahi sana kusikia kauli hizo za kishujaa kutoka kijana huyo wa Tanzania. Alijiona kwamba ni mwenye nguvu tena, huku safari akiona shilingi inaangukia upande wa Mwenge ambao ndiko alikokuwa amechagua yeye. Kumbuka mpango tulionao ni mmoja tu, ni kuingia ndani ya ngome ya giza mzee baba.
Na jamaa ndo kashaamua yani. Kama ni maji kashavua nguo tayari, kilichobaki ni kuyaoga tu. Kashapata ukweli kamili na yule mzee tulikuwa nadhani kwamba ni mtu mbaya ndo kashajieleza tayari kwamba sasa alikuwa amebaki peke yake, saizi yupo na kijana machachari kweli kweli kutoka TZ Bongo Tanzania, mzee baba. Na ngoja tukutane ndani ya sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi Ngome ya Giza. Ndio tunaanza safari ni ya kuzama kule gizani. Wewe subiri, usiwe na haraka. Mambo bado yapo bwana. Kuna mtoto mmoja hapo reception hapo. Tukitoka kwanza tumpitie, tukafanye yetu afu ndo safari ya gizani ianze. Au unasemaje mdau wetu? Tukutane katika sehemu ya 4 msimu wa pili. Mimi niko SMX hapo, niko msimu wa 3 nasikiliza huko. Sasa kama bado uko YouTube huko endelea tu, ila mimi na kula zangu burudani msimu wa 3 huko katika SMX app. Lakini kama ni WhatsApp pia, kama natumia iPhone, mimi situmia iPhone. Ndio maana najiburudisha tu ndani ya SMX app. Kama unatumia iPhone basi tucheki WhatsApp 0677 062 012. Tutakutumia tu kwa sababu sisi hatutumia iPhone. Tunakula burudani SMX app. Tunatumia Android. Tukutane huko.